Swala la vita inabidi watunge sentensi za kuficha kwamba haikuwa tu kawaida akauawa, ila kulitokea moja mbili tatu, akapigwa mawe na mwanamke. Nao wanasema akauawa na mwanamke. Sasa Daudi anapanga mpango kwamba iandikwe nyaraka, aende vitani, apigwe mtu wa Mungu afe. Kwa nini? Alikataa kwenda nyumbani. Sasa kama amekataa kwenda nyumbani, tutafutaje kesi? Tupeleke mtu vitani alafu apigwe, akishapigwa mambo yataisha. So anasema siku hizi ukimuua mtu kesi inafutwa. Sasa kumuua Uria alifikiri kwamba ndio kufuta kesi, kumbe kwa Mungu haifutwi. Futa hapa duniani, lakini kule haifutwi. Wanasema mzinzi hula akapangusa mdomo akasema si kula. Biblia inasema hivyo. Sisi. Sasa amefikiri kwamba kwa namna hii anaweza akamuua Daudi, alafu ndio kikawa ndio chanzo cha uharibifu wa ile kesi isiwepo. Ikawa Yoabu alipokuwa akiusuru mji akamweka Uria mahali alipokuwa yu pamoja alipojua ya kuwa pana mashujaa, watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka. Uria Mhiti naye akafa. Sikia, nisikizeni vijana, kuna watu wengine wanasema kwa Kiingereza wana approach, wanakukaribia katika maisha yako, lakini wengi asilimia 99 na theluthi tatu huwa kazi yao ni kuja kuua, wala hakuna usalama. Sasa ndio maana anasema baada ya mambo haya alipanga mpango kwamba huyo mtu afe, asiishi, maana akiishi kesi itajulikana, na ukitokea kuna mimba au kwingine nitakamatwa na huyu mtu hatakuwa na amani na mimi, hivyo nikitaka kufuta kesi nimuue. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya zinaa kuna hila. Ulikwenda kucheza mchezo mwenyewe, umepata mimba, unakwenda kuitoa. Hila hiyo. Kiumbe kikishaumbwa kizaliwe, ukitoa unaua na ulizini, dhambi mbili juu ya mtu mmoja. Hila anapanga. Wengine wanaweza kukaribia maisha yako, kumbe tu wanatafuta ile huduma, si kwamba kuna kitu kingine wanatafuta, sio hata kuolewa wala kuoa, wanatafuta jinsi ya kumaliza hiyo huduma. Na nikueleze hii ujue, kwa habari ya zinaa kuna vitu vingi sana vya hila. Utaona simu zinakuja, wanakupa hela, wanakupa nini, lakini baada ya hivyo vitu, kitakachofuata utasimulia maisha yako yote. Utajiuliza, kwa nini nilikuwa napokea hivi vitu kwa wepesi hivyo na mwisho vimeniletea tatizo? Maanake zinaa ndani yake kuna hila. Akapanga kumuua Uria na hakika Uria akauawa. Bwana amenielewa ninachozungumza? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yoabu akapeleka na kumwarifu Daudi habari zote za nini? Za vita. Akamwagiza yule mjumbe akisema, ukiisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikiwaka, akakwambia, kwani mliukaribia mji namna ile ili kuupiga? Je, hamkujua ya kuwa watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Abimeleki mwana wa Yerubeshethi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani hata akafa huko Thebesi? Kwani huku anasema kuukaribia ukuta namna ile, ndipo utakaposema mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. Wanachonga mpango wa kuzungumza. Mnaelewa vizuri? Haleluya. Anapanga maneno ya kuja kuyazungumza kwamba utazungumza hivi ili ionekane haikupangwa. Nani amenielewa? Utasema ili ilionekana kama ni ajali kwenye vita, Uria akafa. Kumbe mpango umepangwa na Yoabu akaambia.
Afe. Wanapoanza kuzungumza, mwanga upo, punguza mwanga. Anauawa kikatili, lakini wanapokuja kuzungumzia swala la vita inabidi watunge sentensi za kuficha kwamba haikuwa tu kawaida akauawa, ila kulitokea moja mbili tatu, akapigwa mawe na mwanamke, kama wanasema akauawa na mwanamke afa kafa. Ndani ya zinaa kuna unafiki, unafiki tu wa kawaida. Nakupenda sana, nalia mpaka na machozi, kumbe hamna kitu. Tafuta tu karimu mwingi ambao hauna maelekeo, kumbe anayetafuta ni panya aingie kwenye mtego afe. Naona sasa. Basi yule mjumbe akaenda akafika na kumwonyesha Daudi yote aliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hao walitushinda. Unasikia? Yaani inatungwa hadithi, alafu nisikilize. Haleluya. Nitoe tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na kijana wa kiume, sawa, anataka kumuua kati ya dhambi hiyo mpaka yule mtu wa nne, kuna watu wawili katikati. Nani amenielewa? Yaani wanashirikiana, tutamkamataje? Ongeeni hivi, fanyeni hivi, pitieni hivi. Wanashughulika watu watatu katikati, lakini mtu wa nne ndio mwenye dhambi. Sasa hapo wanazungumza baada ya vita, wanatunga, wewe utakwenda kusema hivi, baada ya hivi utaeleza, baada ya kueleza, alafu mwisho tutasema hivi kwamba alipigwa hivi, alafu ikawa hivi akafa. Wanazungumza watu wengi, lakini aliyetenda dhambi ni mtu mmoja tu. Nani amenielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili somo ukiwa rohoni sana hautapokea chochote, lazima uwe kwenye ufahamu pia, kwa sababu mpaka ufahamu unatumika kwenye zinaa. Walitunga kimawazo hivi, tukisema tu alipigwa vitani itakuwa sahihi? Hapana, tuseme ilikuwa kama ajali, ikawa alipochukua mwanamke jiwe akatupa likampiga, basi. Yaani wanajaribu kutunga kitu cha kuficha zinaa. Unafiki mwingi, uongo ndani ya zinaa, danganyana tu. Na hizi simu za siku hizi, simu hizi zina matatizo sana, uongo mwingi. Sikiliza, anasema mstari wa 24 ile sura ya Samueli wa pili 11 mstari wa 24, wakapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi na wafalme wakafa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako. Sio machoni pa Mungu, machoni pako, maana upanga hula huyu kama unavyomla huyu. Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji ukauangushe, nawe umtie moyo. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe, akalia sana, mume wangu kashauawa. Alafu hakujua aliyemuua, maana kesi ilikuwa inapita nyuma ya mgongo, nyuma ya pazia. Sasa anaona mtoto amekufa, wanamletea ripoti, alikuwa vitani, amekufa. Akaanza kuomboleza kama ilivyo kawaida, mtu akifa tunafanya nini? Tunaomboleza. Hiyo haiwezi kukwepeka, akaomboleza. Lakini sikiliza, hata maombolezo hayo anasema yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa. Yaani Daudi naye. Hey. Akamtia nyumbani mwake. Yaani ameshampa mimba, ameua mume wake, ama akachukua akamleta nyumbani. Sasa ameshakufa, mimi nakuoa. Dhambi juu ya dhambi. Zinaa ina hila. Na utakuja gundua hila wakati umepata mateso maishani. Kesi zipo nyingi sana. Mpaka mahakamani leo wanapelekana kesi za zinaa mahakamani. Sikiliza, anasema naye akawa mkewe, nasikia, akamzalia mwana, lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Kumbe mchezo unachezwa duniani, lakini mbinguni macho ya Mungu yalikuwa yanaona kila kinachoendelea. Nani amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hata mwende kujificha guest ya wapi, Hata mwende kujificha mtaa wa wapi, naongelea porini. Mungu alikuwa anaona kila kitu, anamwambia siku inakuja nitakukamata tu, utajua kwamba mimi ni Mungu nayeona sirini. Kila kitu kikapangwa, akamaliza. Lakini baada ya mambo yote akamchukua na mke wake, ameua, akachukua mke, akaenda akaanza kuishi naye, akamzalia mwana. Wanasema lile jambo likamchukiza nani? Zinaa ni machukizo, kama unaandika. Zinaa ni nini? Sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 15. Tunakwenda taratibu. Alafu tukitoka hapo tunaingia kwenye kesi ya Samson na Delila. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Hata mimi hapa nimekuja kuzungumza ujumbe wa Tanzania. Mimi si Mtanzania, lakini aliniambia nenda kaseme na kanisa la Tanzania. Maana kuna kitu kimeharibika. Lazima atume watu waende kusema na kanisa. Sasa akatumiwa Nathani. Alafu Nathani, manabii wengine hawa ni wazuri kweli. Sikiliza alivyozungumza. Hakwenda kumwambia umeshazini wewe. Akaanza kumpa hadithi. Ndipo akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Nasikia? Nataka ulifuate hilo neno vizuri. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, wala sehemu ya posho lake, hula sehemu ya posho lake na kukinyoa kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana. Shenzi huyu, eh? Ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hilo hakika yake astahili kufa. Zinaa humfunga mtu ufahamu, kama unaandika. Unakokotwa sasa baada ya hii nimeshazidi, ninaimba kwaya. Oh. Sasa imekuwaje? Mimi mhubiri, hii imekuwaje? Ndio maana unatupiwa ukitaka kumkamata kuku unatupa mahindi moja moja, Ta, anakuja anakula, ta, anakula, unasogea ndani na tu mpaka mwisho wake unamkamata. Sasa zinaa humfunga mtu ufahamu. Ndio maana kuna ubembelezi, utongozaji. Mtu anakufuatia kwenye simu mpaka unamshangaa, hii inakuwaje wewe? Kinachotafutwa ni kufunga ufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa zawadi nyingi sana, nguo ya Krismasi, nguo ya nini, kila vitu vinakuja, na vinapokuja nia ya vitu vile, anasema rushwa hupotosha macho ya wenye haki, inakufunga, hupotosha hukumu mahakamani, rushwa. Sasa vile vitu vinakuwa ni chanzo cha mtu kufungwa ufahamu, anafungwa, anafungwa, anafungwa. Sasa mtu anaenda kuingia kwenye zinaa, si mtu tena, alishakufa kifahamu. Ndio ambia mnaosema mko rohoni sana, mnakwenda kukaa chumba kimoja, binti wa kanisani na kijana wa kiume, eti mko rohoni mnashauriana. Siku moja mtashauriana mpaka mwilini. Ufahamu unafungwa, giza linaingia, maneno matamu mazuri, message, hela, ha? Ukarimu ambao unazidi viwango. Yaani mtu anakukarimu mpaka unasema aisee, ananipenda kweli huyu, kumbe hamna. Ni mtego unawekwa ili ufahamu uchukuliwe. Haleluya. Nazungumzia swala la zinaa. Anasema naye Alichukua kondoo mmoja arudishe mara ngapi? Anajitolea hukumu, ila hajui ni yeye, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Kuna watu ambao wanafanya zinaa lakini sio wao, ni kwa sababu wamefungwa nini? Wamekuwa wajinga, wamefungwa ufahamu. Nikwambie, mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya zinaa kama wanavyofanya mbwa. Anajiuza, fanya uasherati, fanya uzinzi, ni kitu ambacho kwa hata kama hujaokoka, nani ananielewa ninachozungumza? Hata kama hujamkiri Yesu, ni kitu cha kawaida tu kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kutenda zinaa, ila anatenda tu wakati ufahamu umechukuliwa na kutekwa. Ndio maana kuna maneno mengi, ubembelezi, utongozaji, meseji, vitu vingi vinakuja, mwisho wake ufahamu unakuwa umetekwa. Ukishatekwa ufahamu, atakachokuambia utamfuata tu. Bwana amenielewa? Daudi anasema kwamba auawe, asiwepo huyo mtu, afe. Hey. Sikiliza. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nilikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako. Ndani ya zinaa kuna laana. Andika hiyo. Upanga hautaondoka nyumbani mwako. Ulichokifanya tu, yaani nakwambia nitakupaka mwisho, upanga hautoki nyumbani kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatenda zinaa ni kawaida, unafikiri unajifurahisha, nafikiri unasema raha mstarehe, lakini baada ya kustarehe huko kinachofuata ni upanga. Akamwambia, kwa kuwa umefanya jambo hili, umemua Uria Mhiti, umemchukua mkewe awe mke wako, nilikuheshimu juu ya Israeli, nilikutia mafuta, nilikuita mwimbaji, nilikuita kuwa nabii, mtume, mwinjilisti, ulikuwa mchungaji, ulikuwa na mafuta ya Mungu, ulikuwa unatumika kwenye huduma. Sasa umezini. Sasa kuanzia sasa, anamwambia upanga hautaondoka nyumbani mwako. Mungu hana huruma ndani ya zinaa, na usiporudi baada ya kutenda zinaa, Mungu atakupiga tu. Ndio maana ameleta mtandao mmoja wa ukimwi na kaswende na kisonono, watu ambao hawaridhiki na kukaa na kuishi maisha matakatifu, ilibidi wakamatwe. Wakishachukuliwa wanajifunza wakiwa kwenye kamba za mauti. Kusema upanga hautaondoka nyumbani mwako. Sikiliza hapo. Kwa sababu umenidharau. Kufanya zinaa ni kumdharau Mungu. Hiyo hauandiki. Hey. Kuitenda zinaa ni sawa na kumdharau Mungu. Namdharau Mungu. Tuliambiwa kwamba miili yetu ni nini? Hekalu. Sasa kama ni hekalu, unapotenda zinaa maana yake unamdharau Mungu. Amesema umenidharau, ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Nasikia vizuri? Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Ilitimia wakati wa Suleiman. Kuna kijana wa Daudi alichukua wake zake baba yake akawalaza nje juani, tena kwenye uwanja tu kawaida, na watu wakaona Israeli. Maanake alichokifanya Daudi kilipanda mbegu ya laana. Ndani ya zinaa kuna kupanda mbegu ya laana. Unaweza kufanya makosa wewe, lakini ukawazaa watoto baadaye, kama utaolewa au kuoa, na mwishowe wakawa wanaenda mkondo mbaya sana, kwa sababu wewe ndio ulipanda mbegu, na Mungu hawezi kuondoa uovu, anauacha ukae katika jamii hiyo. Nimekumbushwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipozungumzia siku ya kwanza kwa habari ya zinaa, nilisema Watakatifu wamepewa kupenda, sio kutamani. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na wanapopenda hawatumii zawadi au rushwa kumvuta mtu. Nani amenielewa? Haleluya. Wanaishi kibiblia, kwa sababu upendo hauna asili ya mambo ya ulimwengu, una asili kutoka juu. Hivyo wao hawatumii vizawadi au vitu fulani ili kumteka mtu, hapana. Wanapenda kwa moyo. Nimekumbusha tu niseme hilo, ndio maana nikwambia kwamba hivi vitu vya hongo za hela na vitu vingine ni makosa kwa watu wa Mungu, kwa sababu sio asili ya Mungu. Tuendelee na sehemu iliyo inayobaki. Anasema Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya nini? Ya jua hili mchana. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri. Wamejificha, wamekwenda Nyakato huko, ila wametoka kijiji cha kijiweni huko, sio? Wameenda kujificha huko. Ulifanya sirini mambo haya, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanya Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini zinaa, maskini. Dhambi imeondolewa kwamba ulizini, sawa, umesamehewa, lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru. Kutenda zinaa kunamfanya mtu awape maadui wa Mungu nafasi katika maisha yake. Nani amenielewa? Waliokutafuta tangu umemkiri Yesu kuwa ni Bwana ni wengi sana. Waliokaa njiani kukuvizia ni maelfu. Unapoingia tu kwenye zinaa, mapepo wote ambao walikuwa wanatafuta kumaliza maisha yako wanaingia jumla. Ndio maana akamwambia, umefanya maadui za Mungu kuingia Israeli. Na nikwambie, kati ya milango mikubwa ya kuzimu ni zinaa. Wanawake wengi wanaishi na mapepo kwa sababu ya zinaa. Wanaume wengi tu wana mapepo kwa sababu ya nini? Zinaa. Anasema umewapa maadui zangu nafasi katika Israeli. Bwana akasirika juu ya hilo na akamwambia, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Sasa swali ni hivi, kama nimesamehewa dhambi, kwa nini mtoto afe? Haleluya. Sawa, nimezini alafu nimesamehewa dhambi, lakini mtoto atakayezaliwa lazima atakufa. Kwa nini afe? Naye Nathani akatoka kwenda nyumbani kwake. Nisikilize vizuri. Unaweza kuwa ulikuwa mwimbaji stadi, ukiimba utukufu unashuka. Unaweza kuwa ulikuwa ni mhubiri stadi, ukifundisha hata wanaosikia wanasema yupo Mungu. Unaweza kuwa na huduma nzuri inayotisha na kutikisa kweli, lakini unapoingia tu ndani ya zinaa, kwanza unaruhusu maadui wa Mungu kuchukua nafasi katika maisha yako. Pili, maisha yako ya kiroho yalikuwa yamepanda mpaka ngazi ya mwisho, yanafutwa siku moja, yote yanaondoka. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Na nataka nikwambie hatari hii. Ukianguka kwenye zinaa, hasa mpaka mwilini, kama ulikuwa unatumika viwango vya juu vya Roho Mtakatifu, huwa vinafutwa vyote vyote, hakuna hata nusu inabaki wala chembe. Unakuwa mkavu kama mti mkavu ulivyo. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Unaweza ukaiba lakini usiwe mkavu kwa mara moja. Kuiba mtu hela kwenye mfuko hapo, wanaomba haleluya, unaangalia mfukoni unachukua hela. Unaweza ukaiba lakini utukufu usikatike hivyo. Lakini ukiingia kwenye zinaa, ulikuwa umepanda ngazi za mwisho za utumishi, unanena na Mungu, unazungumza na Mungu, yani huduma yako ni ya kifalme. Lakini ukishaingia tu kwenye zinaa, unakatwa, kila kitu kinaondoka mara moja. Ndio maana Daudi tangu wakati huo Mungu alikoma kusema naye, akamwambia tangu duniani, Kusema naye, akamtuma nabii kwenda kusema naye. Yale mawasiliano yaliondoka. Kiroho chako kinafutwa unapoingia kwenye zinaa. Maisha yako ya kiroho yatafutwa. Hatima yako ya maisha ya kiroho ulikuwa utumike kwenda mataifa, inakatika jumla na inakuwa haipo tena. Na ndio cha kushangaza, kuna watu wengi wanajaribu kutoka kwenye zinaa hawatoki. Omba, hatoki. Maana ukishaanguka, hasa kama ulikuwa kwenye imani alafu ukaanguka, wengi wao wanang'ang'ana sana kurudi kwenye njia, na anaweza kuendelea kusali kanisani, lakini mitaani anazini. Maana ile nguvu ya kurudi inakuwa haipo kwa urahisi, mpaka Mungu ameleta neema tu. Maana unapoingia kwenye zinaa, kila kilichokuwa ndani, maisha ya kiroho, huyu mtoto anayezungumziwa, nizungumzie ni mtoto wa kiroho, lazima atakufa, na utaanza kutafuta viwango vipya kwa muda mrefu sana. Na hata ukirudi, nisikilize vizuri, unielewe vizuri, haleluya. Hata ukirudi kwenye utukufu hauwezi kurudia ule wa kwanza, viwango vinakuwa viko chini tu. Ndio hatari ya zinaa, sio kama kuiba wali au kudokoa mboga au kumsema mtu vibaya. Hii ukiingia inafuta kila kitu, na baki kopo halina chochote. Lugha zinakatika siku hiyo za Roho Mtakatifu, kwisha, hazipo. Ulikuwa unahusiana na mbingu moja kwa moja, mawasiliano yote yanakatika, unaanza kwanza ndoto za mizimu na mapepo na vitu vingine, kisha uliingia kwenye zinaa. Ndio hatari ya zinaa. Sasa lazima mtu avae silaha kwa habari ya zinaa. Haleluya! Usipovaa silaha ikakukamata, umeenda. Mpaka Mungu anamwambia mtoto uliyekufa. Mpaka leo nikwambie, hata wachungaji wanaoanguka katika zinaa na washirika wao au wakatekwa wakiingia kwenye zinaa, nakwambia kurudi mpaka asimame na ujasiri wa kwanza. Kilio, kilio, kurudi kwenye ujasiri wa kwanza ni kitu kigumu sana. Zinaa inaleta mauti. Andika jambo hili: Bwana huufunga mlango wake juu yako. Unapotenda zinaa, Bwana anafunga mlango juu yako. Anaweza kufunga mlango wa neema kama alivyojizuia kusema na Daudi ndani ya mwaka mmoja, hasemi na Daudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema mwaka? Unajua unaweza kuniuliza hivi ninazungumzia mwaka kwa nini? Kwa sababu alipozina ile mke alimchukua. Nathani amekuja kusema na Daudi ameshazaa mtoto. Sawa? Ina maana ilikuwa kipindi cha mwaka mzima. Na Mungu hakusema naye. Nani amenielewa hapo? Haleluya. Alipozini naye akajua mimba imepatikana, akamua mmewe, akamchukua akaishi naye awe mkewe. Lakini Nathani anakuja kusema wakati mtoto ameshazaliwa, manake kipindi cha mwaka mzima. Hakusema naye. Mawasiliano yanakatika. Kuna kesi nyingi sana makanisani. Mchungaji kazini kanisa fulani, au ni askofu, au ni nabii, au ni mtume, au ni mwinjilisti, akazini, akaja kanisani akatubu, akalia kweli. Lakini baada ya hapo anapelekwa pengine kwa sababu ya aibu, mfano alizini na mshirika au alizini kanisani, kila kitu kimejulikana mpaka watu wadogo wanajua, inabidi ahamishwe apeleke kanisa lingine. Akipelekwa kule utasikia na huko amempa mtu mimba. Yaani ile dhambi inamtesa kweli. Lakini hapa alitubu akalia sana kwamba nimeacha. Kumbe zinaa inaua mtoto wa kiroho. Haujanielewa? Ogopa zinaa kama sio, ningesema kama nini? Yaani zinaa iogope kabisa na uikimbie. Mtoto akafa. Sikiliza. Zinaa humfanya mtu kuondoka katika mapenzi ya Mungu. Unaacha mapenzi ya Mungu kabisa. Daudi kwa sababu ya zinaa alikosa kwenda kama Mungu anavyotaka. Kwa sababu ya nini? Zinaa. Mungu akamwacha Daudi kwa sababu ya zinaa.
Uchafu ulimwingia Daudi kwa sababu ya nini? Zinaa. Na hayo yote yametokea kwa sababu ya zinaa. Mtu huacha mapenzi ya Mungu anapoingia kwenye zinaa. Na ukitaka uache mapenzi ya Mungu na kuondoka kwenye njia za Mungu kwa wepesi, wewe jiingize kwenye zinaa, hasa ukishaokoka. Maana hii haihusu wapagani. Sasa mtu akishaokoka alafu ukaingia kwenye zinaa, yaani nakwambia kugeuza njia ni shughuli. Afadhali ukimbie kushinda zinaa, ushinde zinaa na kuikimbia zinaa ukiwa bado kwenye wokovu, na upigane vita usije ukaingia kwenye zinaa, kwa sababu ukiingia tu yawezekana mapenzi ya Mungu yasitimie juu ya maisha yako. Jambo lingine, Mungu hukoma kusema nawe, naye hukutumia manabii. Yaani anakoma kusema na wewe, anakutumia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona wewe mara nyingi unatumiwa watu wakuambie mambo yao mara nyingi, ina maana Mungu anashindwa kupita jinsi ya kukufikia. Kuna kitu kinakuwa ni kichafu. Nilikwambia hapa juzi kwamba ukitaka kupima ulivyo msafi mbele za Mungu na ulivyo takatifu na unavyotembea na Mungu, ni mara ngapi unaota ndoto za kifalme. Haleluya! Ni mara ngapi unaona mafunuo ya kimungu? Kama hayapo, ni mlango mmoja kuonyesha kuna uchafu katika maisha. Sasa zinaa humfanya mtu kuondoka katika mapenzi ya Mungu, na Mungu anasema kukoma na anasema anakoma kusema na mtu, mwishowe anamtumia manabii, anakutumia watu ambao watakuletea ujumbe, nendeni mkamwambie, maana mimi siwezi kusema naye huyo mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia kwa sababu ya hali ya kanisa la Tanzania na uovu unaoendelea ndani ya kanisa, inabidi Mungu awatume watu kwenda kuliambia kanisa limeacha njia. Na baadhi ya dhambi ambazo zimo kanisani ni hiyo zinaa. Wanaimba kwaya, lakini mambo ya ajabu wanayofanya. Ni watumishi wa Mungu, lakini maisha yao inatisha. Sasa inabidi Mungu amtume mtu kwenda kusema. Twende kipengele cha pili katika habari za kuishinda zinaa. Andika, huleta mauti. Waamuzi 16:1 hadi 25. Zinaa huleta nini? Mauti. Waamuzi 16:1 hadi 25. Waamuzi 16:1 hadi 25. Hiyo ni kesi ya Samsoni na Delila au Delilah. Waamuzi 16:1 hadi 25. Na nakwenda kusoma taratibu sana. Waamuzi 16. Waamuzi 16:1 hadi 25. Tunataka kuzungumzia kesi ya Samson na Delila. Watu wengi wamesikia nyimbo zake, watu wengi wamesoma mambo yake, watu wameigiza mikanda juu ya Samson na Delila, lakini leo nataka tulisome neno la Mungu aliye hai kwa habari ya kesi ya Samson na Delila. Na hapa usiingize mkanda na usiingize masuala uliyoyaona kwenye mikanda au simulizi. Sasa hapa tusome Biblia inasemaje kwa habari ya 16:1 hadi 25. Naanza kusoma. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba. Zinaa huwateka watu sana kupitia macho. Ni mbinu hizo za kuwateka watu. Alafu wanaume ndio wana tatizo kwenye macho kuliko wanawake. Watu wa jinsia ya kiume, mbeu ya kiume, wana matatizo sana kwenye macho hata kuliko wanawake. Ndio maana Biblia imewaambia wanawake wavae vizuri, haijaambia wanaume. Unaweza kushangaa. Tunakwenda taratibu hapa, mbinu za kumshinda adui. Na hakuna kusema niko rohoni sana, utapigwa kofi, taanguka. Mimi ni wa kiroho sana, nina Mungu full Jesus. Daudi alikuwa na mafuta, ile pembe ili wakati anatafuta kuwa mfalme, Wanasema ndugu zake wakaja, Bwana akasema hawa hamna, kuna mwingine. Alipokuja ikainamishwa pembe, mafuta yote juu ya Daudi na kiroho chake chote akafanya mchezo huo. Hivyo hapa hakuna swala la kuwa rohoni sana.